عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaka mmempenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hapa alhamdulillah kuna wanafunzi wengi wake, miongoni mwao katibu wa Mufti Ustadh Khalid hapo, kina Said Alawi, kina Said Ahmed Abud hapo nje, wengine na wengi tele hapo. Lakini hapa vile vile kuna kaka zake, kuna bwana Ahmed Said ama Ahmed Omar, na kuna bwana Khairi hapa, kina Ammi Saleh, kina bwana Muhammad Sheikh. Kwa hivyo hao wote ni ndugu zake, kaka zake. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuswalia hapa inshallah, basi itaongozwa hii swala na kaka yake hapa bwana Khairi insha Allah taala. Baada ya hapo dua itasomwa na Said Muhammad Ali Sheikh. Ikisha baada ya hapo tena tutafanya safari ya kumpeleka Jamii Zanzibar, na mlango wa kutokea utakuwa huu hapa. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, wale ambao hawatoswalia wataswalia kule, wanaweza kusogea nyuma, lakini kama nyote tutaswalia hapa, basi inshallah sasa hivi tutaswalia meti salatu jami, salatu jami, ajrakumullah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. روضة من رياض الجنة، ولا تجعل حفرة من حفرة النيران. اللهم أدخلهم، اللهم أدخلهم، اللهم أدخلهم جنة بغير حساب ولا عذاب يا رب العالمين. اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
على النبي، صلى على الرسول نبي محمد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani. Zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu,
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba Fika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله لا إله محمد رسول الله.
على النبي، على النبي،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Tuzidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani wa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira
Fika Muumba ameandika, embu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani wa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani. Zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani wa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni.
Wetu anaingia katika furaha. Sauti ya pili huwa tunaisikia katika misiba. Sauti ya kwanza tunayoisikia katika Aras ni sauti ya Maalim Abu wakati anaozesha, na sitokuwa mubalighi nikisema tuliohudhuria 75% tumeozeshwa na Maalim Abu. Hii ni sauti ambayo ni maarufu sana, mpaka kuna watu wanataka kuiga, kufuata sauti ya maalimu huyo. Sauti ya pili ni sauti ya mzee wetu, shekhe wetu Ibn Abbas, wakati inapohitimishwa na akawasilisha. Sauti hizi lan tatakarrar, haziwezi kujirudia rudia, hata watakaokuja kuiga hawatokuwa kama wawili hawa. Sauti moja hatutoisikia tena. Sauti hii ni ya maalimu wetu, kipenzi chetu Maalim Abu. Sauti ya Sheikh Ahmad Mahmud Abbas, Mwenyezi Mungu atuwekee iwe bado tunaisikia na bado tunasikiliza utamu wake. Hawa watu wawili wameipamba nchi hii kwa sauti zao hizi. Kuna siku niliwahi kuhudhuria mazungumzo kati ya Ibn Abbas na Maalim Abu. Yani walizungumza kitu ambacho mimi nilikuwepo. Maalim almarhum alimwambia Ibn Abbas, leo ulivyowasilisha katika takhtim, sauti yako ilikuwa ni tofauti sana na munasabati nyingi ambazo unawasilisha. Ibn Abbas akajibu akasema, inatokea na pia mara nyingine inaniathir kutokamana na yule ambaye tunamwasilishia. Ikafika pahali ukaona mabadiliko makubwa katika uwasilishaji. Alafu akasema neno la utani Ibn Abbas, sijui kama atakuwa anakumbuka, lakini mimi nakumbuka vizuri. Akasema, wewe unafikiri siku yako wewe ya kuondoka Mungu akuweke? Anamwambia Maalimu Abu, unadhani sauti yangu itakuwa ya kawaida? Ingekuwa mtu aliyeondoka ni mtu kama wewe, tuna mafungamano kama haya, inakuwaje? Maalim ametuacha. Al-ainu tadma'u walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Alivyoondoka ni namna ya waja wema wanavyoondoka, baada sala, baada ya nyuradi zake, amekaa barazani apiga nyuradi zake, na moja katika nyuradi alizokuwa anapenda ni salatul mudhariya ambayo amehusia baada ya tahtim asindikizwe nayo asomewe. Baada ya kumaliza nyuradi zake anakwenda kujipumzisha. Fafadhati ruhu ila bariha. Nilikuwa nikimsikiliza mmoja katika kaka zake anasema, miongoni mwa dua zake alikuwa akisema, nisifike pahala nikawa nageuzwa geuzwa huku nikigeuzwa huku, nisiwape watu shida. Na hivyo ndivyo alivyoondoka. Mwenyezi Mungu ampe salama katika safari hii. Tukiwa katika safari huwa tunaomba dua, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'da, Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar wa ka'abati al manzari wa su'il munqalab fil hali wal mal. Safari hizi za kwenda na kurudi tunaomba hivyo, Allah awe pamoja nasi, atukinge na mambo ya balaa. Basi safari hii ambayo hakuna kurudi ni haki zaidi ya kumwombea awe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala huko katika hifadhi yake, maa siddiqin washuhada maa nabiyin wasalihin, wote hawa wawe pamoja nao. Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maalim tutamtambua kwa laqab hii ya muallim. Mtume anasema innama bu'ithtu muallima, Mtume anasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi an Abi Umama, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wal hut la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Mwenyezi Mungu na malaika wake walio mbinguni na ardhini, hata walio baharini samaki na wadudu katika mashimo yao, wanamuombea na kumsalia mwalimu mwenye kuwafundisha watu khairi. Kum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla au a'dhama min alladhi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Shauqi anasema, umemwona wapi mtu mzito mwenye cheo amestahiki kuswaliwa na Allah na malaika wake na walio mbinguni na ardhini? Umemwona wapi mtu mzito kama yule ambaye anajenga watu, anatengeza akili? Huyo ndo mwalimu. Wanafunzi wake wapo hapa. Yabni wa yunshiu anfusan wa uqula. Mmoja alimwambia mwenzake, yabni, anasema abni rijala, abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana baina quran wa rijalin. Wewe unajenga miji, wewe unajenga majumba, wewe unajenga barabara, unajenga madaraja, wewe unajenga kuta, lakini mimi najenga watu. Ni tofauti kubwa sana kati ya kujenga mji, nyumba na kumjenga mtu. Mwalimu anamjenga mtu aje awe mtu, asiwe mtu kama kiatu. Walimu wanafaa kuangaliwa na kutizamwa, kwa sababu wanapoondoka hatupati anayeziba lile pengo lao. Maalim Abu ni kipenzi chetu, tunampenda sana, lakini Allah amempenda zaidi. Subhanallah, kuondoka kwa staili hii ni mara moja moja sana, lakini ni haki na ni mauidha kwa waliobaki. Man arada wa'idhan falmautu yakfihi. Kama mtu anataka mawaidha, usitake mawaidha mengi, kifo kinatosha kwamba ni mawaidha. Naam, alaika bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu bilghaibi tunsaju wa huwa la yadri. Mwisho anamaliza anasema, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Hayo ndio mauti. Mgonjwa anaishi anaishi miaka na miaka, uliokuwa unafikiriwa kesho atakufa, lakini mzima anaondoka bila ya ila yoyote. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ukubwa wake. Kataba albaqaa ala nafsihi wa kataba alfanaa ala jamii khalqi. Ana man ana, ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan saamdi abiran fi rihlati. Mimi, wewe unanisikiliza, mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni kitu gani? Anasema wewe katika hii dunia ni wadia, ni amana. Maana ya amana nini? Amana kwamba iko siku mwenyewe utakuja kuchukua. Waman nasu wal ahluna illa wadai'un fala budda min yawmin an turadda alwada'i. Watu wote hawa ni amana za Allah, na ipo siku amana hizi zitarudi kwa mwenyewe. Amana iliyokuwa tumepewa sisi imerudi kwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, maalim, siri ya kuipenda hii salatu mudhariya, ulama alkibar wakubwa sada wanasema hii haisomwi katika jambo lolote zito isipokuwa kunapatikana faraja baadaye. Hii ni sala ya kumsalia Mtume Muhammad. Utaniuliza wa madalil lam yarid au nini? Sio kila kitu unataka dalil kutoka katika kitabu na sunna. Kuna vitu vingine ni mujarrabat. Madalilu ala dhalik qad jurrib jurrib wajarrib ant. Basi hiki ni kitu kikubwa ambacho kumsalia Mtume, na unaona wewe alivyoambiwa idhan tukfa hamuka wa yughfar dhanbuk, kutokamana na kathratu salati ala nabii.
Sallallahu alayhi wasallam. Tukikumbuke kifo ndugu zangu, wapenzi wetu wanaondoka, wanatuachia sisi darsa kubwa. Lakini kitu kikubwa ambacho maalim ametuachia ni kutuachia kijana wake Sheikh Said ibn Abi Bakr ibn Said Al-Abbas Al-Hashimi, ambaye kutokea kifo cha mzee wake tumemuona rasikhan kaljabali la yatazaza. Kijana umbile lake dogo, lakini moyo wake ni mkubwa. Mimi nimemsifu sana kutokamana na ushujaa wake, na ameongoza hapa baadhi ya visomo. Hii yote ni mapenzi kwa mzee wake na ni kuitekeleza ile awaladun salih yad'u lah. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Wa kulluna waladun salih nad'u lah. Huyu ni baba yetu, ni kaka yetu, ni mdogo wetu, ni babu yetu, ni mwalimu wetu, ni mwenzetu. Kwa nafasi yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, hii ni nafasi ya kuitekeleza, kumtekelezea mtoto huyu. Mwenyezi Mungu ajalie afuate zile zile athari za baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa mtu wa watu, na ushahidi wa hayo ni namna tulivyoshtushwa na kuzipokea habari za kifo. Ndugu yangu, Uislamu sio kuswali tu, sio kufunga tu. Hizi ni nguzo, nguzo tano, lakini asilimia kubwa ya Uislamu ni namna unavyoishi na watu na akhlaq zako. Akhlaq, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ishi na watu vizuri, ishi na watu kwa heshima, jenga brandi yako kwa tabia nzuri na wema wako. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada al-ihsanu insana. Nilivyopewa nafasi ya kuongea sikuambiwa ikifika dakika ngapi. Naogopa kukaa chini nikaambiwa dakika zako bado unazo, au nikarefusha nikawa kumbe nimemaliza. Kwa hiyo ikifika uniashirie na uniambie kaa chini, na mimi nitakaa. Kuna bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Jud'an. Katika enzi za ujahilia, huyu mtu alikuwa maskini sana. Wanasema su'lukun min sa'aliki al-arab, hana mbele hana nyuma. Akajaliwa kuokota kasiki, dhahabu nyingi sana baina aljabalain. Akaona yeye hakuleleka katika neema ya fedha, ili asiweze kusawazika na pesa, kabidi atafute advice, azifanye nini, afanye nini kwa pesa zile. Sababu ndugu yangu, ikiwa hujakamata pesa, siku ukizikamata unaweza ukarukwa akili, tena zikiwa nyingi unaweza usilale 24/7, uko macho unazitizama tu, unapanga, zinakuja budget zote. Basi kwa akili yake huyu bwana akaona nitafute chief advisor wa kuni advise nifanye nini? Aabni dur, nijenge majumba, au amiru zuru, niamirishe mashamba, au atazawaju nisa. Alikuwa na option tatu, au nioe wake ni starehe. Akajiambia katika nafsi yake, majumba tankharib, yatabomoka, mashamba yatakufa, wanawake watakufa. Advisor wake akamwambia, tafuta kitu ambacho kitafanya jina lako litajike, uendelee kutajika hata wewe baada ya kuondoka katika hii dunia. Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Asema hii nafsi yako hii roho yako inavyogonga ndo kama saa ya kifo inavyogonga. Naam. Kwa ajili hiyo basi fanya mambo ambayo Watu watakusimulia tena kwa uzuri baada wewe kuondoka, uwe na umri mwingine. Kuna umri aina mbili. Kuna umri huu ambao unaishi miaka 60, 70, 100, umekufa, umekwenda. Alafu kuna umri mwingine baada ya wewe kuondoka, sasa watu wanavyokuzungumza kila katika majalisi unatajwa, tulikuwa na mtu fulani alikuwa na mazuri fulani. Huu ni umri mwingine. Ndio maana tunawataja akina Imamu Nawawi, hata miaka 40 hakupituka. Imam Shafi hata miaka 60 hakufika, mpaka leo bado wana dhikr. Ndio maana Nabii Ibrahim akasema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie niwe na utajo mzuri kwa watakaokuja huko. Sisi leo tunamtaja vipi Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam? Akaambiwa basi wewe fanya kitu ambacho watu watakutaja. Akasema kitu gani? Akasema wageni wa Mungu wanakuja hapa Makka kuikusudia Al-Kaaba, wewe wakirimu, walishe wenye njaa, wakongowee vizuri, utapata jina zuri na utakuwa unatajwa kila siku kwa vizuri. Basi Abdullah ibn Judan ikawa kazi yake, wale watu wanaokwenda Makka, yeye anawakaribisha nyumbani kwake, anawaandalia chakula, anawakirimu, wanakuwa katika hali ya furaha. Basi wakiondoka pale ni mabalozi wa kwenda kuzungumza kule, yuko bwana kule Abdullah ibn Judan, kutoka tulipofika hatukutumia chochote katika mifuko yetu, ametulisha, ametunywesha, mkarimu. Ikawa anatajwa vizuri. Na katika nyumba ya huyu bwana ndipo palipofanywa ile halfu au hilfu lfudul. Ukisoma sira, Mtume alipokuwa na miaka 15 alialikwa katika kongamano, tunaweza tukasema leo ni la human rights, yani mtu alikuwa amedhulumiwa pale Makka, watu wakakongamana, tutamnusuru vipi mtu aliyedhulumiwa arudishiwe haki yake? Kongamano hili Mtume alihudhuria akiwa na umri wa miaka 15 katika nyumba ya huyu bwana. Kwa kuwa huyu bwana alikuwa na sifa nzuri, basi kikao kikafanyika kwake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwepo mwenyewe, akasema niliitwa mimi katika kongamano, wallahi katika ujahilia nilikwenda, na hata kama nitaitwa tena katika kongamano mfano wa hilo nitakwenda, kwa sababu nilimnusuru mtu madhulumu. Abdullah ibn Judan huyu akapata na utajo mwingine. Tukisoma sira tunaona kwamba kongamano la Hilful Fudul ilikuwa katika nyumba yake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin.
Zungumza wasifu wake. Imamu wetu khatibu kazungumza kwa upande wake. Sasa mimi nazungumza nini? Lakini lisilobudi hutendwa. Nitasema maneno yasizidi dakika 5 kwa sababu tunataka kwenda kumlaza katika sehemu yake ambayo ni transition, barzakh, ya kwenda kiyama.
Katika maisha yetu wataalamu wanatuambia yana makataa manne. Maisha yetu yana makataa manne, lakini wengine wanayawasha manne, wanachukua matatu: utoto, maisha ya kati na maisha ya mwisho. Ustadh Sheikh Uthman Maalim alichokifanya yeye, kachukua hii marhalat al-akhiri, hii phase ya mwisho ya miaka yake 40 mpaka hapa alipoingia 70. Mimi sitokwenda ya nyuma, nitachukua haya hapa kati ambapo ndo tulipofahamiana vizuri mimi naye mpaka miaka 40. Na mwaka 1969 kulikuweko na mwalimu akiitwa Mwalimu Himidi bin Haji. Huyu alikuwa ni mwalimu katika chuo cha Msikiti Barza, chuo kilichosomesha watu wengi wanamji. Mwalimu huyu alikabidhiwa msikiti wa Jibril, na huu msikiti Jibril hasa ni msikiti wa Hanaf. Kwa hivyo alipokabidhiwa msikiti akatafuta watoto vijana na wazee wakae katika ule msikiti. Kwa hivyo katika vijana ambao walichaguliwa kukweko pale katika msikiti kusomeshwa, mmoja ni mimi, Profesa Hikmani alikuweko, na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo pale msikitini Maalim akaanza kutusomesha sisi, kutusomesha vitabu mbalimbali, kuanzia wengine wameanza Risalatul Jamia, wengine Safinati Naja na Salati, wengine Duralul Bahia, wengine na wengine na wengine na wengine. Walimu wana sifa moja kubwa sana ambayo watu wa kawaida hawana. Walimu huanza kuwatambua wanafunzi wao, huyo ana sifa gani na ataelekea wapi. Mwalimu wetu Mwalimu Himidi aliweza kumtambua huyu marehemu Mwalimu Abubakar bin Said kwamba huyu tumtangulize katika mambo ya uimamu na usomeshaji. Maalim alipopewa hadhi hiyo, sisi wengine tukatafutiwa tupewe kitu gani? Ndo nikazungumza kwamba walimu ni mahodari. Pale msikitini kulikuwa na mtungi wa maji. Siku hizi ndo kuna hizi dispenser, kuna mtungi wa maji. Mimi nilipewa kazi yangu ni kwamba ikifika yaumul khamisi, siku Alhamisi, ni uoshe mtungi, ni ujaze maji, ni uweke, ili watu watakuja kuswali Ijumaa wawe wanakunywa maji. Na kazi yangu nyingine nilokuwa nimepewa pale msikitini, niwe chochote cha kuandika basi mie niwe naandika. Kwa hivyo katika nyakati hizi zote mie kazi yangu ni kutumwa na kazi yangu kuandika. Sasa huyu maalim tunamzungumza marehemu, nimzungumze kwa maneno machache kabisa. Alianza kuwa mukri pale msikitini, yeye na marehemu mwenzake Ahmed Mlinde. Zamani tulikuwa hatuna mabomba kama haya. Kwa hivyo pale panaposwalishwa anakaa pakisema sami Allahu liman hamida, yeye anasema kwa nguvu rabbana lakal hamd. Imamu akisema Allahu akbar, na yeye anaitikia Allahu akbar ili wanyuma wasikie. Wakaanzia hapo wenzetu, yeye na Ahmed Mlinde, na kina sisi ikawa kazi yetu ndio yale yale, kusafisha mtungi siku ya Alhamisi na kujaza maji. Maalim Himidi ndio alikuwa khatib wa msikiti pale wa Ijumaa. Kwa hivyo Maalim akasema sasa nitakuanzisheni nyinyi Mimi nitahutubu katika mwezi mara mbili, na mara moja Maalim Abu na mara moja akampa Ahmed Mlinde. Kwa hivyo Maalim Abu ameweza kuhutubu kwa hisabu nilizozifanya ni kwa miaka 58. Amekuwa anahutubu kwa miaka 58. Pale pale Maalim Himidi, ili kutuvutia sisi vijana, pataletwa biskuti na keki tusikimbie msikitini. Siku ya Alhamisi ukaanzishwa Maulid ya Sontu Dura ambayo yalikuwa hayapo tena, watu wako na barzanji tu. Kwa hivyo katika walioyafahamu mwanzo alikuwa ni yeye. Nakatisha wakati hauko rafiki, ila hii dakika ya mwisho alikuwa anazungumza na mwanawe Ustadh Said, alimwambia kwamba anatamani maisha yake yatapokamilika iwe katika siku ya Alhamisi. Naye amesibu. Watu wanaomba mema watapata mema, na yeye amesibu, na jana Mwenyezi Mungu amemkhtari. Na jambo jingine alomwambia mwanawe, alimwambia kuwa na umoja na familia yako, kuwa na umoja na familia yako, na vile vile waambie watu washikamane na nchi yao, wawe kitu kimoja. Haya ni usia mawili kampa mwanawe, nafikiri na vile vile ni usia wetu sote, tushikamane na familia zetu na tujitahidi kuwa na umoja ili tuweze kufika pale tunapohitajia kufika. Maalim, siku moja mtu mmoja tumekaa naye, na yeye yuko pembeni, kama alivyosema Ustadh Sheikh Uthman Maalim kwamba alikaa na Bin Abbas, na mimi siku moja nimekaa naye. Unajua sisi tunakuwa hatujui kitu, hupenda kusema ovyo. Mmoja alisema atopofariki mtu tunamzungumza nini? Ye hataki wanasikia ndio itakuwa nini? Maalim akamjibu, na mimi nipo. Akamwambia haambiwi yeye tena, na anapozungumzwa wasifu wa mtu unazungumzwa wema wake. Kwa hivyo panapotolewa wasifu, kinachotolewa ni wema wa ule mtu, ili watu kama Wakenya wanavyosema wafate nyayo. Kwa hivyo Maalim amekuwa mmoja katika watu alioambiwa na Maalim Abdullah Bakathir kwamba wewe utaozesha mpaka umri wako utapomalizika, na hili ndilo lilokuweko. Na safari moja alikatiwa tiketi kwenda kuozesha Uingereza.
Allahu Akbar.
Sheikh Othmani kaisema vile vile kwamba sio tu kwamba alikuwa anaozesha, na katika kule kuozesha kwake ukisikia tu sauti ile sauti unamjua huyo Maalim. Na si hayo tu, akasema wa mji wengi watakuwa katika harusi zao alioozesha ni Maalim Abubakar bin Said, na mimi mmoja katika harusi yangu kaniozesha yeye, na alhamdulillah. Mimi nilifanya kazi Pemba katika maeneo ya Wete kwa miaka 8. Alikuwa shekhe mmoja, ukaenda kwake kukuozesha anakwambia uko tayari? Sasa wewe utajibu kwa nimekuja hapa mimi nataka kitu gani? Aambia nikikuozesha basi ujua hutomwacha mkeo mpaka dakika ya mwisho. Na Maalim katika wengi aloozesha kapata sifa hiyo, wanadumu na wake zao, na mimi nishabja 30 naye bado. Tumuombe Mwenyezi Mungu yale mazuri yake tuyapate. Tumuombe Mwenyezi Mungu nchi yetu hii ipate baraka. Tumuombe Mwenyezi Mungu mifarakano iondoke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa niseme kwamba hii ndo taratibu yetu. Kwa yule yoyote anomdai, yuko kakake, yuko mwanawe, basi wafike, watalipwa. Lakini Kuna na wale anawadai wasikimbie, waje wazungumze. Basi hivyo tunavyoambiwa, na kesho tutasoma khitma, na labda mwingine wa kesho atapata kuizungumza ile face ya utotoni mpaka hapa ndopofika mimi. Na sasa hivi tutamsalia maiti na khitma itakuwa Masjid Shifa baada salati al-Isha kesho hiyo. Na inshallah. Sheikh Said.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mashaka uwezo wake jalia, kila linalokufika Muumba ameandika. Embu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani wa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani. Zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, hebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani Subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba
Kazana bosi. Stand by, stand by. Zima rider, zima rider. Wenzetu, wenzetu. Wenzetu, wenzetu. Laini nyuma yetu. Wenzetu hapo.
Ivumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge Zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia. Vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani, vumilia mitihani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu,
Hapo watu wa nani, ili wapite watu wawili watatu, kama hii ndio njia. Kama hii ndio njia, twende nyuma, alafu
Taratibu taratibu taratibu, kuna tofali hapo
kidogo kidogo hapo, kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Asije wote, msije wote, msije wote.
Jamani, mnaomba mpitishe kule. Mnaomba mpitishe kule.
Shafika hapa, wacha twende hivi. Wacha twende hivi. Shafika hapa.
Basi waambie wapungue, wasije. Waambie wao wasije.
Pokea, pokea, shusha chini kidogo. Pokea, shusha chini. Pokea, shusha chini kidogo. Shusha chini kidogo, pokea, usiende, usiende. Pokea, shusha chini. Pokea, shusha chini.
Ala Rasuli Muhammad.
Ala Rasuli Muhammad.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم
وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون. وجعلنا فيها جنات النعيم وأعنابا وفجرنا فيها من ليأكلوا من ثمره وما عملت أيدينا أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وقال الذين كفروا للذين آمنوا
Aliambiwa. Kwa hiyo linachimbwa upya. Kaa kwa. Adai, waambie wakae kitako hapo pande juu, waambie wakae kitako hapo pande juu.
Wewe simama hapo hapo, simama hapo hapo. Lomri.
Assalamu alaikum.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.